Ndugu zangu, naitwa Maria Tabu kutoka Director Mtamani TV. Ndugu zangu, leo niko hapa Pamoja Youth Organization. Ndugu zangu, kuna mambo mengi hapa, kuna vitu vingi hapa. Nisimalize huondo bwana, ungana nami uende nikakujuze kinachoendelea.
Mambo vipi? Naitwa Glory John, nasoma darasa la 6 katika shule ya Pamoja. Leo nimeletea shairi linalosema dunia yangu. The sun is rising and the soldiers are rising again. Forward they move. The time has come. The change has come. Pamoja we can. Thank you.
Kwa majina naitwa Gandugu Emedi, nasoma darasa la 7 shule ya msingi Pamoja. Nipo hapa kuwaletea shairi la furaha. Kumbuka furaha yako, furaha yako, tulipokuwepo sote. Ona we kokote uliko, oh uliko, uniwaze siku zote.
Wakulu, Wakulu, nimekuja. Wakulu, nimekuja mbele zenu. Naombeni mnisaidie. Nina mtoto nyumbani kwangu ananisumbua sana. Wakulu, naombeni mnisaidie. Yule mtoto mimi nataka umfanyie kitu ambacho ataniingizia hela. Ikiwezekana umfanye awe ndondocha Wakulu. Naombeni mwanenu, nimekuja. Naombeni Wakulu, naomba msiniangushe. Naombeni sana Wakulu. Niko mbele zenu jamani Wakulu.
Sawa mama, nimekuelewa, lakini endapo utakosea masharti, cha moto utakiona, cha moto utakiona. Sawa, nenda nenda, usivunje masharti.
Usivunje masharti. Nimeelewa Wakulu, nimeelewa Wakulu, nimeelewa.
Lakini nipende kuzungumza kitu kimoja kuhusu kipaji. Kipaji ni nini? Kipaji ni uwezo ambao mtu anazaliwa nao, akienda kuufanya huo unakwenda kuleta matokeo makubwa kabisa katika maisha yake. Je, kipaji peke yake kinatosha? Kipaji peke yake hakitoshi. Lazima uongeze na ubunifu na maarifa ili kuleta matokeo chanya. Mbele yangu niko na mratibu wa kituo hiki. Nimpe nafasi ajitambulishe, wao ni kina nani, wanafanya shughuli gani, na vijana hapa wao malengo yao hasa ni yapi? Karibu ndugu yangu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Emmanuel Robert Kidantna. Niko kama mratibu wa shughuli za vijana katika taasisi hii ya vijana ya Pamoja. Katika taasisi yetu tunafanya shughuli mbalimbali za kuwawezesha vijana, kwa mfano kuwapatia elimu na mafunzo, lakini pia tunawapatia stadi mbalimbali za maisha na tunawapa hamasa za wao kuweza kujitambua. Nyuma yangu kwa mfano kuna kikundi cha vijana wa hapa Pamoja, lakini kikundi hiki ni kikundi cha vijana kinachohusika na sanaa ya uelimishaji jamii. Kikundi hiki kinaitwa Mamwewe Watu. Labda niweze kuwasalimia kidogo. Mamwewe Watu! Chuma? Chuma! Yes, kikundi hiki cha hapa kina vipaji mbalimbali na vipaji vyake ni vizuri sana. Wanafanya dancing, wanafanya ngoma za asili, wanafanya maigizo, wanafanya sarakasi, wanafanya mashairi na vipaji vingine chungu mzima.
Kwa majina naitwa Caroline Eric, ni kijana katika taasisi ya Pamoja, pia ni mwenyekiti katika kikundi cha sanaa ambacho kinaitwa Mamwewe Watu.
Na mwezi wa 8 tunaandaa tamasha ambalo litafanyika tarehe 25, na tamasha hili linashughulika na vitu mbalimbali. Kuna dancing, kuna ngoma za asili, kuna maigizo, kuna fashion show. Kwa hiyo karibuni sana Bonyokwa, ndo tamasha itakapokuwa limefanyikia. Kiingilio kipo kwa sababu kuna vitu ambavyo tunaviandaa kwa ajili ya taratibu za kukusanya michango. Bado haijakamilika vizuri, lakini tunaiandaa, ila kuna kiingilio ambacho tutawaambia ni shilingi ngapi.
Swala ni uwezeshaji wa kuhakikisha kwamba kile kitu kinafanyika katika level kubwa, wala msiogope kuchangia. Maendeleo yana gharama, lazima tuchangie kidogo. Kwa hiyo wamesema kutakuwa na kuchangia, kwa hiyo tutachangia, watu mje mchangie kuona vitu hivi na hivi vinafanyika. Ndugu zangu, naitwa Maria Tabu kutoka Director Mtamani TV. Bye bye. Director Mtamani TV.